Endesha Range Rover ni kuendeshe boda boda, chomesha na kangale tuki ride boda boda, Ukunda tuki si tuko boda boda.
Hey.
I dream of a Benz na idhani ya mapenzi, maniga nachachisha ni masaika niko beta.
Oh. Yo. Yo.
My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go and hit that notification bell.
Gentlemen, this is MC Masha 254. Na siku ya leo kama nilivyokujuza pale nitakuwa natembea mitaa baada ya mitaa na nataka kwenda kujua pale wasanii wanakwenda vipi na kitu gani kinafanya wasanii wanakosa kutoka, kiki au pesa. Hivyo ni vitu viwili. Na siku ya leo kama nilivyokueleza, niko eneo la Mama Ngina. Nitakuwa na msanii pale anatujuza mengi, anatoka wapi, anaitwa nani na sababu gani tumeweza kwenda kumtafuta mpaka tukaweza kumpata. Nite Mashate pale kilo cha burudani za Kimambao. Yeah.
Asante sana.
Inakuwaje?
Poa, niko fit.
Uko fiti? Naongea na nani baba?
Unaongea na Seka Boy.
Seka Boy. Naona mambo imeshika moto fire.
Mambo imeshika, niko Handas, niko Jaba.
Kameshika. Okay, wanakuita nani?
Kameshika. Vile nilikwambia naitwa Seka Boy, jina la kihalisi ni Freddy.
Seka Boy. Na nikikucheki hivi kidogo unafanana na Stivo Simple Boy.
Tulikuwa tuko na yeye huko Afghanistan.
Afghanistan.
Lakini juzi nilimwacha nikarudi Kenya.
Okay. Na ningependa kujua pengine mna mahusiano na Stivo Simple Boy kwa sababu tumekuwa na dondoo pale katika mitandao ya kijamii, tukasemekana kuna jamaa pale anakaa pengine ni ndugu yake, pengine ni kazini yake, pengine mnahusiana na Stivo Simple Boy?
Ile tunahusiana ni kwamba nimenyoa kipara na yeye alikuwanga amenyoa kipara, lakini hatuna uhusiano wowote.
Ndio. Na nikikucheki hivi kidogo una maonekano kidogo, maonyesho yako kwa uwezo mkubwa, inakaa ni kama unaweza fanya collab na msanii mwingine mkubwa pale. Ungetamani kufanya na nani?
Ningetamani kufanya na Mbuzi Gang,
Mbuzi Gang. Na nani mwingine pale?
Wakadinali ama Masauti.
Ndio. Ama Masauti the Kenyan Boy.
Yeah.
Tumekutana na msanii na yuko tayari pale kwenda kufanya vitu vikali. Wacha tusikie pale uwezo wake uko wapi mpaka kufikia sasa hivi. Atakuwa anatuachia pale freestyle, alafu tujue tunampeleka wapi ama tunaenda naye wapi. Cheza naye pale microphone.
Yo. Yo.
Hey.
Chomesha na kangale tuki ride boda boda, Ukunda tuki si tuko boda boda. I dream of a Benz na idhani ya mapenzi, maniga nachachisha ni masaika niko beta.
Oh. Yo. Yo.
Twafanya utafiti marufuku kusaka. I did only side.
Ngoja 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 ngoja. Huyu jamaa siku leo ndio iposa na kuletea pale nafasi ya kuingia ndani ya Van TV Media ili upatane na wasanii tofauti tofauti. Hivyo basi ni msanii pale. Pengine wanakupata sehemu gani husika ambao wanakupata pale? Unajua leo nimekupata Mama Ngina, pengine walikuwa wamebaris nini. Unajua nilikuwa nimeelezwa msanii mazee huwa time yake ni kama hii. Huwa wanakupata wapi mtaani?
Mtaani mimi natoka Changamwe, Bahati.
Changamwe. Bahati.
Alafu pia nakaa Makadara huko Posta, ndio maeneo zangu.
Ndio. Ndio. Unajishughulisha na kazi gani pengine? Maana leo ni siku yako kupumzika. Weekdays unafanya nini?
Leo siku ya kupumzika kweli.
Ndio.
Weekdays huwa naenda shule.
Ndio.
Niko campus ya Kenyatta University.
Uko campus. Eneo gani? Kenyatta University. Baba niko na wazito. Niko na wazito. Kenyatta University. Pengine umesha record track?
Bado nikisema nimerekod nitakuwa nadanganya, lakini nimechukua zile kidogo kidogo za simu, zile marecording, lakini kutoa mziki hapana.
Ndio. Kidogo kidogo. Ndio. Pengine umeshawahi kuingia studio?
Naweza nikasema hapana,
Bado hujaingia studio.
bado sijaingia studio.
Ndio.
Mara nyingi niko Ngwande tu,
Uko Ngwande. Ngwande ni nini? Unajua hapa Mombasa kuna maneno mengine ni magumu sana. Unapoongea na mtu pale nje ukimwambia Ngwande, unamaanisha nini?
yaani Ngwande inamaanisha niko kivyangu kivyangu, yani niko Ngwande Ngwande.
Uko kivyako kivyako. Uko Ngwande Ngwande. Na sasa nikikucheki hivi, sasa ukipatiwa nafasi ya kuwa na umaarufu wa kutosha, ungeanza na level gani ambayo unatamani?
Ile level ningeanza nayo ambayo natamani tuseme niimbe mziki kama Mbuzi Gang hivi, hiyo level yao.
Ndio. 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 Oh, unaimba Gengetone.
Leo naimba gengeton ama Rap music hivi naweza nikarap rap.
Ndio. Ndio. Okay, sasa hii tupatie mfano kwamba umekutana na demu, sawa sawa. Demu amekupenda. Alafu anasema saiki yako bana amekubali. Mauzo yako ni ametulia. Anahitaji pale kwenda umpatie ka freestyle hivi apate kwenda kutuliza moyo wake kwako yani. Hebu mwangukie huyo mtoto wa kike story pale kidogo. Mchapie pale mistari kadhaa hivi. Kuanzia pale kama ni Uso Kitabu, ikiwa ni Facebook, Instagram, Imo na Twitter. Na vile vile tambua si nyingine pale ikiwa ni Van TV Media inakuletea mengi na kuhakikisha kwamba tunatamba nawe gumo siku pili kila uchao kuhakikisha kwamba unapatana na wasanii pale na tunajua tatizo ni nini. Kwanza kitu kimoja, wanakuita nani katika mitandao ya kijamii?
Facebook Fred Atandi, Instagram @FreddyFreddy.
Ndio. Ndio.
Nadhani labda hizo ndio mitandao ambayo natumia sana sana, Instagram na Facebook, lakini pia natumia WhatsApp ambao natumia namba yangu ya simu.
Ndio. Ndio. Okay, pengine uko na demu
Mimi nilivyokuambia hapo mbeleni niko ngwande ngwande, manake niko peke yangu.
au na demu? Sasa ukishamaliza kukata pengine inakuwaje kwaje?
Nikimaliza kukata na kunywa kahawa moto.
Ndio. Na kahawa mimi ninavyojua huku Mombasa vile kulivyo na joto, kahawa pia inaongeza joto jingi. Ukimaliza hii jaba nini pengine kama kata nini unafanya nini?
Sema hakuna kahawa, huwa mara nyingi najishughulisha na kuandika, ndo naandika hizo hisia zangu
Kwa hivyo ukishikwa na hisia unaandika mziki. Ukiwa ina emotion unaandika mziki. Acha kunizengua mwanangu, mbona unaniaktia sweba?
nikiwa na emotion. Kweli kweli mimi nikiwa na emotions naandika muziki, nabuni ma vitu ambavyo zitanisuit.
Ndio. Katika wasanii wakubwa wa kike ungependa nani awe demu wako?
Wasanii wakubwa wa kike kunradi Kenya ama
Kenya mwanzo sana na Tanzania.
Tanzania, ningempenda sana Nandy.
Nandy. Yaani huyo ndio umeangalia anaendana na wewe.
Kweli vile anaimba muziki wake, sauti yake ni nzuri,
Ndio. Ndio. Kwako anatuliza mpaka nafsi.
ananituliza mpaka nafsi.
Kweli kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba tutakuwa na wasanii ambao wanachomoza pale nyoka pangoni, na siku ya leo tumekutana na msanii. Umesikia pale Facebook anaitwa nani? Zidi kumfuatilia pale katika mitandao yake ya kijamii na uhakikishe kwamba utakuwa naye kwa mastori hapa na hapa. Ukiniita MC Machete haujakosea katika jemedari ya Van TV Media. Okay, basi ningependa kujua pengine kando na kuwa hauna demu. Sawa?
Naam.
Sasa wewe kama msanii ni kitu gani kinakufanya wewe hautoki?
Naam. Cha muhimu sana
Kitu gani kinakufanya hautoki?
ni kukosa kurekod na ambayo imekosa ime come through communication.
Ndio. Ndio.
Mostly I have a very weak communication in that hata sasa ukiniangalia natumia kimeo pale, kuna matatizo kidogo na kuaccess hizo studio kwa sababu hela bado najua ukisoma hauko involved kwa kucreate income generation.
Ndio. Unatumia button. Ndio. Ndio. Okay, hapo huko ndani ya Van TV Media ungependa kuambia nini pale wale mafans wako?
Na fans wangu ningependa kuambia kwamba mara nyingi tuishi maisha yetu, tufanye mambo kulingana na hali halisi ilivyo, tusiende nje ya reality.
Ndio. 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 Ndio.
Tukae watu ambao tunaheshimu sheria, watu wa Mungu, ndio tutaendelea kuendelea mbele kwenye talanta na vipawa zetu.
Ndio. Ndio. Okay, pengine umeoa bibi, sawa sawa.
Naam.
Umeoa bibi, umepata show ya kwenda nje. Bibi yako anakuambia ukienda kwa hiyo show bana unaachana na mimi. Utaachana na show ama utafuatana na bibi yako?
Kwa hiyo kipindi nitategemea umuhimu wa hiyo show kwa kuniendeleza kimziki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama hiyo show itakuwa inanifanya mimi niende mbali zaidi ya hapo ambapo niko nikiwa na huyo mke.
Ndio. Ndio.
Kiafrika sisi tunaruhusiwa kuoa 2, 3, 4, 5. Kama hata nielewa, kwa sababu hicho ndo nafanya mimi bado
Yaani Waafrika wanafaa kuoa mabibi mpaka watano wa sita.
kwa sababu kusema kweli, population wise wanawake wako wengi sana, wanaume wengi sana wako, lakini hawako na zile mambo ya kuoa, wamekataa.
Ndio. Wanaume hawafikiri kuoa.
Uchumi ni mbaya.
Na wewe ni kitu gani mpaka sasa kimekufanya hujaoa?
Kitu ya kwanza imenifanya sijaoa ni kwamba kuna a lot of sophistication.
Ndio.
Watu wanaishi the wrong life, wanaishi maisha tofauti na ile halisi.
Ndio. Ndio.
Pata mrembo ya kuomba 10 hauna kuita mchoyo.
Aya. Warembo bana, mwache kuita wanaume wachoyo. Niulize kitu kidogo katika swali la kiuzushi. Unajua wewe kuna watu wako pale nje wanasema oh, Mazee, mimi sipendi kijana wa kukunywa, sipendi kijana wa kuchonga. Wewe demu ukipata kama anakuambia uachane kuchonga, unafanya nini?
Kwanza demu ambayo nitaendea atakubali kwamba yale mambo amenipata nikifanya, mimi ndo nayafanya.
Pengine amekupata we hauko katika hali halisi ya kuweza kuchonga. Pengine sasa ndo amekupata au unakunywa ama unachonga ama unavuta, eh?
Sitamweka wazi kwamba mi nachonga.
Utamficha.
Hiyo ni ukweli, mi nitamficha kwamba nachonga. Tutazoeana siku zikizidi kusonga, ataniona nikichonga atazoea.
Ndio. Itabidi azoe.
Inauma lakini.
Mama yangu. Hivyo basi ni msanii pale tumekumbana naye eneo la Mama Ngina, na sio nyingine, zidi kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwa ni Van TV Media, Facebook, Instagram, Imo, Twitter and YouTube channel. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Hivyo basi na nyingine media ya kufuatilia ikiwa ni Moha Classic TV. Okay, tungependa kupata freestyle kidogo alafu tumalizie, turushe katika nafasi nyingine.
Freestyle haiwezi kakosa. Tuseme naweza nikapiga moja inahusiana na mambo ya uchaguzi.
Ndio. Na uchaguzi. Yaani kuhusiana na uchaguzi wa sasa hivi.
Na hiyo kwa sababu sasa tuko kipindi cha uchaguzi, ni vizuri tuongea
Ndio. Watu wakipenda kuongelea masuala ya uchaguzi.
masuala ya uchaguzi.
Moja kwa moja pale na kupeleka tukumbane pale na msanii anakujuza mengi kuhusiana na uchaguzi wa sasa hivi mwaka 2022. Kabum leto.
Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Tuko hapa kwenye base, tuko hapa.
Ndio.
Tuko hapa kwenye base, tuko hapa. Tuko hapa na maniga, tuko hapa. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Unafika bridge round fair sina. Afika nimecheki rada ni kupiga route 11. Amefika bridge hapa sina fare. Afika down down to the university. Afika downtown to the university. Afika downtown to the university. Makupa Sabali la Ewaza Lounge Adams Barbecue. Maseka downtown to the university. Maseka downtown to the university. Makupa Sabali la Ewaza Lounge Adams Barbecue. Umefika Spark, niko na mbogi ya shati, lazima la kikweli, kuna vile mimi niko kwa badi, vijana na shaba, warembo kwa Mr. Faki, kaka mimi na spanki, cheki rada hadi hadi, Maseka downtown to the university.
Oh, big up yourself. Sio mwingine pale kile msanii nimekutana naye eneo la Mama Ngina na kote mazee, mambo ikiwa shwari bana. Kufikia paka hapo, tukutane pale ndani ya Van TV Media.